Jina naitwa Magdalena Gise, ni volunteer wa Global Platform. Global Platform kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania ilianzishwa mwaka 2013. Sasa hivi Global Platform ipo kwenye zaidi ya nchi 15 duniani kote. Lengo kubwa ni kuweka jukwaa kwa ajili ya vijana kuweza kushare idea zao tofauti kwa ajili ya maendeleo ya taifa lao, lakini pia kuweza kusaidiana vijana wenzao kwa ajili ya kujikwamua kwenye matatizo mbalimbali ambayo yanawaface wao wenyewe. Kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba changamoto na shida za vijana, mtu mwenye solution zao za kuzitatua ni kijana mwenyewe, kwa sababu yeye ndo anaelewa shida zake kiundani, yeye ndo anaelewa changamoto zake nyingi ni wapi na jinsi azisoti vipi ili ziweze kunini aweze kuzitatua. Kwa hiyo Global Platform ni hiyo sehemu ambayo itawezesha vijana kuweza kushare idea zao, kuweza kutatua solution mbalimbali ambazo zinawaface wao katika jamii yetu, na vile vile kusaidia nchi yetu kufika stage nyingine, kwa sababu sasa tupo kwenye uchumi wa kati wa chini, maybe tutafika uchumi wa kati tuseme sijui original, sijui ndo wenyewe. Kwa hiyo hilo ndo lengo kubwa la Global Platform. So kwa hapa tutakuwa na therapist ambaye atakuwa anaweza kuwasaidia vijana kwenye changamoto ambazo wanahitaji kuvent, basi wataweza kuongea naye na kuwasaidia. Lakini kama mnavyoona kwenye sehemu yetu, hatuhitaji tu kwamba tutakuwa tu ni tusemaje, haitakuwa tu center ya watu kufanya midahalo au pamoja na kufanya seminars, lakini vile vile tunatarajia kwamba tutakuwa na studio, si ndio, ambayo itasaidia vijana wenye talent kuweza kurekodi au kufanya arts yao ziende kuendelea, kwa sababu tunaelewa kwamba sio vijana wote watakuwa madokta, si ndio? Sio vijana wote kwamba watakuwa mabankers. Kuna vijana wengine wanapenda sports, kuna vijana wengine ni waimbaji, kuna vijana wengine wanapenda tennis. Kwa hiyo hii itakuwa ni platform at least ya kuensure kwamba tuna accommodate vitu vyote hivyo kwa kila vijana, kumsure kwamba at least tunamsaidia kwa njia moja au nyingine. Tunashukuru serikali inachokifanya, inatusaidia sana vijana, lakini bado kumekuwa kuna changamoto nyingi sana ambazo zinamfanya kijana ashindwe kujiajiri. Kwa hiyo sisi kama Global Platform tunachokifanya ni kwamba tutawapa elimu ile ambayo itawasaidia vijana kwenye kujiajiri, kwa sababu kama mnavyofahamu mitaala yetu ya elimu haimwandai kijana kuwa mjasiriamali, si ndio? Inamwandaa kijana kwamba wewe soma, ukimaliza kafanye internship, ukimaliza internship kafanye kaajiriwe. Ila kuanzia mwanzo mtaala wetu wa elimu haukufanya wewe kuwa kwamba mjasiriamali au uende ukajiajiri. Kwa hiyo kama Global Platform tutafanya capacity building kuweza kuhakikisha kwamba watu wanaelewa wanajiajiri vipi na wanawasaidia vipi wenzao kwenye kujiajiri. Lakini sasa vile vile bado tunataka kutamani kwamba kuwe kuna mazingira wezeshi ya vijana kutaka kujiajiri. Maana shida sio kujiajiri. Shida wanajiajiri vipi? Kuna vijana wengi ambao wengi walikuwa wanalalamika kwamba YouTube, kama wote mnaifahamu, si ndio? YouTube zamani vijana walikuwa ukipata subscriber 1000, YouTube wataanza kukulipa wewe pesa, si ndio? Ili mradi kwamba content zako zinafanya kazi.
Tumekuwa ni wahanga wa taarifa, tumekuwa tukikosa taarifa sahihi. Kuna fursa mbalimbali, ukiachana tu na fursa zilizokuwepo huko nje, kuna fursa hapa hapa nchini ambapo sisi vijana hatuzifahamu hizo fursa, na ni nafasi hii muhimu vijana sisi kwenda kuzikamata hizi fursa na kuweza kuzitumia vizuri. Na hivyo basi sisi kama Global Platform ni juhudi yetu na jukumu letu la kuhakikisha kwamba hizi taarifa za fursa mbalimbali ambazo vijana inabidi wazichukue, tuwaletee na waweze kuzitumia vizuri.
Asante. Global Platform Tanzania imenisaidia kwanza kuwa na kupata connection kwa vijana mbalimbali, mnakutana, mnabadilishana mawazo, vijana kutoka taasisi mbalimbali, kwa sababu Global Platform Tanzania haihusishi tu vijana ambao mpo katika hii taasisi, lakini tunakutana vijana kutoka taasisi mbalimbali. Kupitia kukutana kwetu inatuunganisha sisi kupata connection, lakini pia kubadilishana mawazo. Mawazo aliyokuwa nayo bodaboda, mawazo aliyokuwa nayo kijana ambaye anafanya tu shughuli za kawaida, mnajikuta wote kwa pamoja mnabadilishana mawazo na kuwa kitu kimoja, kwa sababu lengo letu sisi vijana ni kuungana wote kwa pamoja, lakini pia kushirikiana katika masuala mbalimbali. Hii platform sio kwa vijana tu ambao wasomi, lakini pia kwa ambao waliosoma na ambao hawajasoma. Lengo ni nini? Lengo ni kubadilishana mawazo, kuchukua mawazo ya kwa mfano mtu aliyokuwa hali ya chini na mtu ambaye yupo katika hali ya juu, Ili wote kwa pamoja mkichanganya mawazo yenu kupata lengo hili moja kwa ajili ya kufanya kazi sisi kama vijana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.